I think niliwaambia kwa Mwarabu ukiamka asubuhi, kitu ya kwanza unabeba hizo cushion zote juu, hizo ndogo na hizo zingine. Macho unaruza chini ya kiti uone kama ameficha kitu hapo ndiyo aseme ufanye usafi. Hapo unakuja unainua hiyo kitambaa ya meza juu, unaona kama ameweka tissue, hapo ndiyo anafanya setup. Unaenda kwa ile kiti nyingine. Alafu chini ya meza unaangalia na macho. Tulisema mwanzo usafi unafanya na macho before uanze kufanya usafi. Kama mko na carpet unainua, kama hamna kama mimi, haya unaachana nayo. I think mumesikia. Pale kwa zile vitambaa unasifanya hivi, yani unasisaamusa yani. Yani ukisasaamusa unaangalia kila mahali kama kuna kitu ameficha mahali. Si ukiangalia pale unaona kuna kitishu, kile amekirusa pale ndiye achue uchuachi wako. Halafu akimaliza kutoka hapo unamngoja. Akikuja anasema obvious. Wewe hujui kazi, hata sina faida ya, sioni faida yako, tunajua hatuna faida.